Yaani hasira zao zote zimeisha. Ila mimi nitoe tu kauli yangu moja, aliyetoa wazo la kukimbia dabi tarehe 8 kiukweli ni mtu wa maana sana Simba, ikiwezekana apewe hata CEO, na kama ni CEO ndo alitoa wazo la kukimbia dabi, mbinguni ana kiti chake maalum. Hawa wapo wangetufanya vibaya mno. Si Aziz Ki huyu alituambia anaumwa enka ya kiuno, wao leo wameshika hata mgongo, wangetufanya vibaya vibaya mno.
Lakini nyie mlikuwa mnatamba kweli.
Unatamba wapi kaka? Moyoni tunaogopa. Kwanza ni kanuni, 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 kanuni hwichi, kanuni hweni. Simba tukadili na mambo ya kanuni, ila mimi niwaambie tu kitu kimoja, turudi gereji tuikaze timu, turudi gereji tuikaze timu. Hivi visingizio viishe, ni aibu. Tushaamini kwamba Yanga ana uwezo wa kuchukua alama tatu, umeelewa? Wacheze wasicheze, wachukua alama tatu. Tunatafuta ni visingizio tu. Unajua mna kitu kinaboa kama tumeshenyentwa za kutosha, alafu tumepigwa vya kutosha, alafu Yanga anaenda kuwa bingwa. Bora alama tatu azichukue mezani, hatuji.
Ile nyimbo iliyokuwa inaimbwa awali GSM GSM leo imeimbwa tena. Wanasema Coastal Union ya mechi tano nyuma, mechi tatu nyuma, sio huyo aliocheza na Yanga leo ambaye ameruhusu goli mbili ndani ya dakika 20.
Costas alipigwa na Mukwala hat-trick. Mukwala kapiga.
Wanasema sio kwa dakika 20.
Mukwala alipiga hat-trick Coast, jamani, sio tatizo. GSM kwanza, GSM mtumie fursa hii waandishi wa habari, tumshukuru wa Tanzania. This time Pamba amepata ajali pale na Mo Dewji angekuwa amewekeza Pamba, Pamba wangepanda ndege, sio? Unanielewa? Watokee wafadhili wengine wawekeze kwenye hivi vilabu vina hali ngumu, waruke hewani na wenyewe pale Pamba mpata ajali ya nani ya basi, wangekuwa na ndege wangedhurika kiasi kile eh.
waruke hewani,
So fair, waongeze uwekezaji, vilabu viwe vina hela. GSM sawa, uwekezaji wake unatusaidia. Timu za GSM zinakuja uwanjani, timu za Mbeti mbona tunasepa kanuni nyingi. We bouncer wa Yanga tu ukivuta picha kwamba meneja wa uwanja alifungua geti, mabouncer akakaa mahali mapicha za kihindi wanazuia magari asiingie, haiwezekani.
Umemwona Ikangalombo kaka?
Sasa wewe vuta picha, ameanza Shedrack Boka, Shabalala ulimi ushamtoka, alafu anaingizwa Ikangalombo. Alianzisha wazo la kukimbia yuko sahihi, tungeaibika.
Amesema baadhi ya mashabiki wa Simba yule ni Tuisila session 2.
Ah, maoni yao, unajua kupinga mawazo ya mtu ni dhambi, lakini mashabiki wengi wa Simba wanafanyiwa interview wana njaa tumboni, Hawajala, akili zao hazifanyi kazi vizuri.
Hawajala.
Huwezi kumfananisha Tuisila na Ikangalombo. Licha ya kutoka benchi, licha ya kukosa game fitness, lakini dakika chache anazopewa anaonesha ana kitu na ni mdogo mdogo. Nadhani hii ni project ya msimu ujao ambao Yanga wanaiandaa. This time Yanga wanaandaa timu tishio sana sana. Nakupa mfano mdogo, Leonel Ateba jana, si ndio? Performance alionyesha kila mmoja ameiona. Singida kuna top striker Jonathan Sowah. Singida hawana baya na timu za Tanzania. Simba tuvunje benki twende Singida tukachukue mali ile.
Si alisema msemaji wenu kwamba Singida na Yanga ni maadui wenu nyie, itawezekana?
Ah, wale ni maadui wa msemaji, sio maadui wa timu. Ni maadui wa msemaji, sio maadui wa timu. Kilicho bora hata kwenye moto kinapatikana kaka. Dhahabu yenyewe inapitishwa kwenye moto ndio inang'ara. Jonathan Sowah, Simba tupeleke ofa mapema, hela nyingi, tajiri tunaye.
MCHOME, nataka kusema Ateba na mwenzie Steven Desse Mukwala Mr Hat-trick hawatoshi.
Wachanganye kwa pamoja, uongezee sijui na nani kama kifungashio nani Mutale, hawana quality ya Jonathan Sowah.
Mutale.
Yanga wakimchukua Jonathan Sowah, mambo ya ufamilia sitaki kusikia, kwa sababu nimewasanua kabla ya dirisha. Pelekeni mamilioni ya pesa pale, mumchukue Jonathan Sowah. Haokoi kama Ateba, hategemei faulo wala penati. Yule jamaa anafunga kivyovyote, miguu inafunga, kichwa kinafunga. Jonathan Sowah ni top top scorer.
Alizungumzwa sana Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa tarehe 8 ulioahirishwa. Leo umemuona hapa, kweli hasira zake amezimaliza au bado?
Ah, yani kiukweli mtego wa Simba ukimtega Coast unamwonea. Yani Simba ni Simba maandalizi yake, Coast ni Coast maandalizi yake. Mimi nadhani haya maandalizi ya Coast, sidhani hata kama timu ilikaa gym. Nadhani wachezaji wametoka nyumbani wakaitwa uwanjani waje kucheza. Olo ni olo wamepasuka na mpira msafi kabisa. Good performance kutoka kwa wananchi, wameonyesha burudani. Ndio maana mimi napenda kuja kuangalia. Jana ile TMA Shomari Kapombe alikuwa anang'ang'ania mpira usianzishwe TMA, hadi akapewa yellow card. TMA.
Kumbe aliung'ang'ania.
Aliung'ang'ania, hataki mpira uanze, achoka. Sasa wewe niambie, Yanga hapo unaona Kayoko anacheza amerelax, mpira safi, watu hawana shida, inapigwa pasi, inapigwa kidali, watu wanainuka wanashangilia.
Utwalibu Msheli ameruhusu goli kama ambavyo imekuwa kawaida ya Yanga. Kwenye upande wa ulinzi na goalkeeping kwa Yanga kumetota sasa wanasema.
Kipaumbele cha Yanga sio clean sheet tena, na hakuna timu kubwa duniani bado ina kipaumbele cha clean sheet. Clean sheet ipo kwa timu ndogo ndogo ambazo hawana uhakika wa matokeo. Ndio unawaza watu wakitufunga goli moja hapa kulirudisha.
Nyie mnaosema Musa Kamara anaongoza kwa clean sheet, nyie ni wadogo wadogo.
Wadogo wadogo, hatuna uhakika na matokeo. Yaani mechi za dakika 90 hatuna uhakika wa kupata goli tatu. Ukiruhusu goli moja inakuwa mtihani. Ukimsikiliza kocha wa Yanga anakwambia kabisa, mimi kipaumbele changu mimi sio clean sheet. Tufungwe 4-5, tushinde 5-2, yani sio shida. Kikubwa timu ishambulie, iscore magoli mengi, na ndio mtaji wa timu kubwa. Yanga anachokicheza kufungwa wala sio story tena kwao. Wameondoka na ushindi, unampiga moja na kupiga tatu, nani mwenye madhara? Clean sheet sio kisa wala sio sababu ya kuwa timu bora. Unaweza kuwa na clean sheet lakini timu unaocheza nayo ipige on target. Unaweza kuwa na clean sheet, refa anakusaidia kuua mashambulizi. Kibendera muda wote offside, foul, offside, foul. Huwezi kukosa clean sheet. Lakini ukiangalia Yanga mashambulizi yanaenda mwisho na kuja mwanzo. Mwisho, yani marefa wamenyoka.
Mlimtupa Israel Mwenda, lakini kwa upande wa Yanga amekuwa na manufaa sana.
Kilichosababisha Israel Mwenda aondoke sio kiwango kibovu, ni misunderstanding between yeye na Shomari Kapombe. Kama wangekuwa na maelewano mazuri, nadhani Mwenda angeendelea kucheza. Na Mwenda kilichokuwa kinamkasirisha kwamba mimi nakichafua kuliko mwana, inakuwaje mwana anapata nafasi afu mimi nakaa benchi? Watu
Mbona vijana wengi wanasema Blaza anawaheshimu wadogo zake, anawafundisha mengi.
Ah, sio shida heshima. Kinachoangalia uwanjani ni performance. Ukiangalia performance ya Mwenda, Mwenda bado ana pumzi, anapanda, anashuka, anashambulia, anakaba. Ni tofauti na brother man, show me the way. Show me akipanda kurudi anang'ang'ania mpira. Watu wasianzishe, upepo ushakata. Kwa hiyo mimi nadhani katika mauzo ambayo this time Ubaya Ubwela tunayajutia ni kumwachia yule bwana mdogo Shomari kachoka, alafu mbadala wake Kijiri, bado Kijiri ameshindwa kuingia kwenye mfumo, anajifunga funga. Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana sana, tunaumizwa na kiwango anachoonesha bwana mdogo.
Umeonaje performance yake leo? Amerejea na inasemekana ilikuwa ni boost ya dabi.
Na miongoni mwa watu waliosababisha tukakimbia dabi ni Maxi Mpia Nzengeli. Max bana, inapokaribia tarehe za dabi, sio anaendaga kanisani kuombewa, I don't know anakuwaga na balaa gani. Yule mtoto amesababisha dabi tukache. Chemaloni hayupo. Yule Max angalau anavyogaragaza mabeki, awe karabu chalabu. Tunaamka asubuhi tunampa thank you ambacho angemfanya. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga waliosababisha tuchache ile dabi tumekimbia. Na this time nawaonea huruma sana bodi ya ligi kwa sababu tayari Simba ishawagombanisha. Hakuna njia yoyote. Yani I don't know bodi ya ligi watafanyaje kulisolve hili swala, lakini hakuna njia yoyote ya kutuokoa. Waache tu maamuzi yafanyike. Sisi kugawa alama tatu kwa Yanga msimu huu kwa ina mpinzani. Tulikuwa tunatafuta ni nani anatupiwa mzigo wa lawama. Lawama anashushiwa nani? Kwa tayari bodi ya ligi washaikubali ile lawama, basi wafanye kama Ahli alichofanywa. Hamna aliye juu ya kanuni, hamna kanuni na umkataza mtu asicheze mechi ambaye hajafanya warm up. Yale sio mazoezi, ile ni warm up ya kukimbia kimbia, pigana pigana pasi uwanjani, ndio ifanye tukimbie kweli mchezo, eti tunatafuta heshima? Hamna. Kwa hiyo bodi ya ligi tushawagombanisha, wakubali hizi lawama kama walivyokubali toka mwanzoni, wamalize, maisha yaendelee.
Papi, Mr. Handsome Boy, shukrani.
Pamoja sana.